Unaendelea kufanya mikutano zao za kilinge. Ni ngumu sana hata tukanyage hapa, hata tukupake mafuta, hata kama tuseme tukuombee siku 10, haiwezekani. Kwa hivyo nikalia. Haleluya. Unafanya nini? Unatudanganya na unamaliza wakati wako bure. Bwana asifiwe sana. Maana nikikwambia hivyo ndio utaelewa. Hakuna haja umalize wakati wako bure. Kwa sababu madhabahu inakujua vizuri sana. Wale wanakujua umetoka ama hujatoka, wanakujua. Si unakulaga nyama zao na mchele yao. Siku moja nilikutana na mwingine akaniambia, nimeangalia, nimeingia kila makanisa. Lakini kuna ingine hapa. Na hakunijua ni mimi. Hakunijua. Ingine hapa iko fire sana. Mwambie, iko fire. Hayo. Hata ukiwa mbali unaisikia tu. Mwambie haya. Sasa na wewe, hai, in bado neka chini. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri huyo mtu atatoka? Hawezi. Yeye ameshaamua kwamba ni kukula nyasi kwenda mbele. Na mtu kama huyu ukishikana naye hakuna siku utatoka katika madhabahu za kwenu. Haleluya. Mimi wanaeleza watu, hakuna mtu ambaye ameumbwa bila afya. Hata kama magonjwa huja. Haleluya. Lakini kuna magonjwa ya laana ya ukoo ambayo kama utafundishwa neno la Mungu uelewe, utatoka na utajiepusha na yale magonjwa. Fika unanipata? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Ndio unaonaga kama umeitwa jina ambako upande ule wa juu huo mwasari wako ndio kunde Mulungu. Haleluya. Na huyo mwasari wako alikufa na kansa. Sio kama unanipata? Na hiyo inaitwa hiyo ukoo yote haikutaka Mungu, ilitaka mikwanza, walikataa mambo ya Mungu. Ya Mungu. Pia hata yale madhabahu ya wazee wao walikosana nayo. Sio kama unanipata hapo sasa. Unanielewa? Hapo kuko na uzito kidogo mpaka nikutafsirie polepole. Madhabahu ya zamani inaua. Unanipata? Pia madhabahu ya Mungu yale yaliyowekwa katika msingi wa Mungu kamili ambayo haitaki uongo. Ukinenea uongo pia itakumaliza. Halo. Maana watu wengi wamekimbilia kwa Mungu lakini wamekimbilia na mambo yao. Unanipata? Maana watu wengi wanaulizaga kwa nini Anania na Safira walikufa pale katika kanisa. Si watasema pengine ile kanisa la mizimu. Hakuna mizimu hapo. Ni Roho wa Mungu alikuwa pale na anatawala. Wale watu walikuja na ujanja wao, wakaiba pesa zao, wakasema uongo. Waliambiwa walete pesa zote zile wameuza viwanja, zingine wakawacha nyumbani. Na yale madhabahu yaliyokuwa mahali pale haitaki uongo. Unanipata? Sasa unapoonaga watu wengine unataka hata kanisani wanaangukia pale kanisani, vile ndafanya sadaka na wapotoka na sadaka yake hapo kwa sababu ya ujinga. Hataki kutoka pale kwa madhabahu za kwao. Na hapa pia mahali anaenda kanisani hataki kujiunganisha na yale madhabahu. Yeye amechukua mambo ya Mungu kama mchezo. Wewe unafikiri Mungu anashukaga hapa anaponya watu? Unafikiri huyo Mungu ni wa mchezo? Sio mchezo. Unapoona mahali popote Roho wa Mungu yuko, lazima ukae pale na heshima kubwa, kwa sababu Mungu yuko pale na anakuchorora na anakuona huyu mtu amekuja hapa kuniomba ama amekuja na mambo yake. Haleluya. Nataka kuwekaga watu tahadhari kwamba mahali tuko ni mahali pambapo ni pa hatari, lakini si hatari. Ukiwa kama uko pamoja na Mungu ni mahali pazuri sana. Lakini kama uko na vichakachaka zako, wewe ndio utaumia. Haleluya. Hata yale madhabahu ya zamani Zile tunafundisha sasa. Wale watu waliokataa kuifuata wanateseka. Unapata? Wale watu walikuwa sio na mmanga yao. Wakikosa kufuata ile mambo ya mmanga, ile mmanga itawamaliza. Saa hii wale wanang'ang'ana hawana mbuzi za kuchinja. Silikuwa na chinjio. Silikuwa nawekewa maziwa. Muna maziwa. Haleluya. Moko nango. Moko nangu huku. Mna kuku za kupeleka huko kwa kilembeni huko. Sasa ile ilikuwa ni maagano mazito. Ilikuwa mtoto akishikwa na homa utachukua kakuku. Mko nazo saa hii? Eh? Haleluya. Sasa saa hii hata wale watu ambao wanatumiaga mambo ya waganga wako na shida, wameenda wakatatiza yale madhabahu. Ile nini za mganga ilikuwa huwezi kuona na nini na noti. Ni shilingi. Tongole kwanza tongolo. Kaza hii mnaenda na nataka change. Sasa bwana siwe sana. Nataka change. Wale walikuwa wanatumia pombe. Saa hii hakuna cha pombe, mnaenda mnakoroga sukari. Ati ha? Imelala siku mbili tatu itanuka kama pombe. Unafikiri mizimu itakubali? Itakwanza itakusorora, ndio itazidi kukutea. Sasa ndipo ulikuwa unaona wazee wa zamani, tulikuwa nauliza hapa juzi. Ni wapi ile kuna ile mio ilikuwa kama inaitwaga polisi, nani amebaki naye? Eh? Eh? Na wewe ni Mtaita? Eh? Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni Mtaita unakosa nini ya polisi, kwani utakuwa Mtaita kweli? Haleluya. Sasa madhabahu, tunapozungumza mambo ya madhabahu, lazima yale madhabahu ya zamani inyamaze. Ikishanyamaza na wale watu wanyamaze, hata wakikufuata wao wakikuja wanakuta ukuta ya Mungu, hapo utafaulu. Lakini kama utakuwa nusu nusu, tusidanganyane. Haleluya. Ukikuwa nusu nusu hutafaulu. Hata unapoona hii huduma si nusu nusu. Unanielewa? Maana wakati nilipojitoa kabisa nikasema sitaki mambo ya miungu na sitaki mambo ya get together. Sasa watu wakasema huyu jamaa ndio tutamadhibu kweli kweli. Ona, nafikiri unatumia uradi nyumba kama inaungua na wanakuja wanasherekea kwamba tumemaliza kitu, changeni pesa twende kuleta jivu tuje kuzika. Unanipata? Lakini kama yale madhabahu walitumana, madhabahu ya shetani imewaka moto inanitafuta na mimi sina madhabahu ya Mungu, umeisha. Sio kama unanipata? Sasa watu wengi wamevunja madhabahu za shetani, wamevunja, lakini bado jicho liko kando kando. Hai, lakini tarehe fulani vile niko kondi kwa ng'ombe iko na mafuta. Eh? Hai. Yule mtumishi anatuambia mambo ya, lakini sasa nyama tulizoea na supu. Eh? Tumalize hapo hata wiki moja. Mimi nilikuwa naambia ya kwetu ilikuwa naanzaga tarehe 20 sikukuu. Bwana Yesu, tarehe 20. Ngoma nzito. Kwa naambiwaga na mchungaji mwingine neko na ngoma ipoto hapusi. Ukakaa fremu lazima upotoke. Na ni kweli? Eh? Spika yenyewe ikiguswa tu hata kama paka iko hapa lazima inakubali kwa hata kama itashikilia itaanguka. Taanza tarehe hiyo mpaka wakati inakuja kufika tarehe 25. Hai, watu wako sawa. Hebu niambie kama hutaingia kwa Mungu kabisa mpaka yale madhabahu ya kusahau. Ona nafikiri utafaulu? Huwezi kufaulu. Kwanza watazidi kukucheka, watakufuata, wakiona wakikuchungulia waone bado hujaingia kabisa.
Wataanza kukuuliza, hele nyo mwafungali, mnafungaga li? Huko mnafungaga siku ngapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio unaonaga mimi hata kama bado hii mwezi Januari, Februari sasa. Ndio Mungu anaenda kufanya kazi kubwa sana. Kwa sababu naonaga watu wanaweka kwa mtandao siku 40. Wanaonyesha shetani siku ile unaenda kuomba naye. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri shetani naye ni mjinga. Eh? Haleluya. Watu wanafundisha mambo ya maombi. Kama ni maombi lazima ufundishe watu. Huwezi kumwambia mtu genda funge na kulomba matukufu funga. Tuko pamoja. Haleluya. Utajuaje mahali madhabahu? Umeenda mahali umeshinda, umeshinda na madhabahu gani? Area ile umeshinda. Hiyo maombi yako imefika. Eh? Halo? Biblia inasema kwamba kama hapa sasa watu wangu walioitanishwa na jina langu wakikuja na kunyenyekea na kuacha mambo yao mbaya, kama ni njaa nitasikia na nitaondoa njaa na nitaponya nchi. Sasa umeshinda ukiomba ndani ya nyumba. Hapo ndani kuna madhabahu kweli? Andu bebanga na koshi na mshiko. Roho wa Mungu atakaa. Wewe utajitesa bure. Tangu umeomba siku 7, tangu kwa zidi kufusika na hakuna chochote. Haleluya. Unajua kitu ambacho cha Mungu, mambo ya Mungu inafanywa mahali Mungu anashukia. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu lazima tuheshimu. Mungu atawaheshimu. Haleluya. Kwa mfano, rais wetu amekuja hapa ndani na mtu mwingine amejenga jenga nyumba yake mzuri tu, aseme Ruto, Ruto, hata hamuiti mheshimiwa, hata hamuishi mheshimiwa rais fulani. Hapo mama nakukaribisha kwa pole dalala kwa. Hata si unaweza kaangaliwa na nini na escort sana. Huyu mzee anasemaje? Hai, leo tulikuwa tunasoma naye. Twende. Bwana asifiwe sana. Lazima angalie sana. Programu yake inasema hata yenda mahali. Programu yake anasema hata lala Ikulu, pengine yataita. Programu yake inasema atamaliza mkutano Taita na arudi Nairobi. Nairobi. Bwana asifiwe sana. Sasa programu ya Mungu lazima wewe uelewe na uifahamu. Kama ni maombi, usiombe maombi ya mchezo. Haleluya. Unapoenda mbele za Mungu, nenda na heshima. Unapoimba hata wimbo wa Mungu, imba ukijua huyu ni Mungu ninayemwimbia. Sio kama unanipata? Haleluya. Kama wazee wetu wa zamani wale walikuwa wanaimba vishabi. So walikuwa na sheria zao. Na kama walikuwa na sheria zao, walikuwa wanajua wanaenda kumwimbia nani. Unanipata? Eh? Bwana asifiwe sana. Hata kama ni nguo, manake walikuwa na nguo za kufunga. Afunge arudi aruke kabisa, aone hai hata nikiruka namna gani haitafunguka. Maana kulikuwa kuna mambo ya kufunga funga na vifungo. Leka izongota ebwenkiri ya kikiremeta kufunge mkindo hapo. Zingine zilikuja juzi juzi. Si tulipitia huko mahali kwingi. Zingine zilikuja juzi. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati uko katika Mungu, uelewe uko na Mungu. Na wakati uko katika madhabahu ya Mungu, ujue huyo Mungu ni Mungu aina gani? Ni Mungu wa baraka. Lakini kama hutakaa ukitegemea baraka, Mungu atashuka na vile atashuka kwa ajili ya maisha. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende moja kwa moja kwa neno. Twende katika Isaya 65. Wale wenye kuandika.
Somea nani vile?
Isaya 25
65, 65. Umepata?
kuanzia 1. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta. Naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo au katika vyombo vyao. Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hawa ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa, naam, nitalipa, naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka ushike vizuri kwamba wale watu hawataki Mungu, wanatafuta eh? Haleluya. Wale watu hawataki Mungu, wanatafuta huyo Mungu wako. Wewe unayesema unajua Mungu, lakini wale ambao hawataki huyo Mungu wanafanya nini? Wanamtafuta. Haleluya. Wewe unayesema unamjua huyo Mungu, wewe unayejua kwamba huyo Mungu ni mtakatifu, Biblia inasema kwamba wale hawanitaki ndio wananitafuta, lakini wako na madhabahu zao. Ndio nataka ushike hapo vizuri. Wanatafuta Mungu lakini wako na vitu zao. Haleluya. Na ukienda hapo mbele inasema nini? Mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Wakifuata mawazo yao wenyewe, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao. Unanipata sasa? Wanatafuta Mungu lakini bado wako na mipango yao. Watu wanaangalia utumbo za mbuzi zao kwa bustani zao hizo, na wanasema wanatafuta Mungu. Sasa wewe usipojifundisha neno la Mungu ukaelewa hao watu ni watu wa aina gani, wewe utakuwa ukifuatwa na nini? Utafuata nini? Harufu za nyama. Na ndio kwa kawaida rume basi. Haleluya. Wanauaga iliyo nzito, kondoo iliyo na mkia mrefu, mafuta kwa wingi. Na hawa wanajua kabisa huyo Mungu wako hataki hiyo. Haleluya. Huyo Mungu hataki hiyo, lakini siku hiyo wataua na wataichoma karibu na wewe, usikie harufu. Uone kimbelembele, uende kuwasalimia ama uende kuomba kibiriti. Sasa nasema na ndio wanafanya. Sasa wewe usipojua hawa watu, Mungu anasema wananitafuta lakini hawako pamoja na mimi. Nimewashikia kinyume kwa sababu wako kinyume changu. Haleluya. Na sasa kama utakuwa ukikaa na hao watu usipojua kuishi na wao, Hata huyo Mungu wako uliomwamini mwenye uwezo na mwenye mamlaka ya kuvunja madhabahu za kwenu haziwezi kuvunjika. Sio, mnanipata? Eh? Kama hutasimama katika ukweli wa Mungu. Maana ukisikia shilamo ya nyama yacha, nataka nyama zitachoma, nasikia ni wanafukiza mauvumba zao. Na Mungu wanamtafuta, lakini huyu Mungu si ati hawamjui sana, wanamjua, lakini kwa sababu hawamtaki wako na mambo yao. Hata kama Mungu anasema wacha hii, hawana haja na kuacha. Tunaenda moja kwa moja kidogo hapo mbele, inasema nini? Ngoja mstari wa, hebu nisome mstari wa karanda, mstari wa 6, nirudie hapo.
Tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini
Haleluya. Unapoona mtu anateseka, kuna majaribu huwa inatokea, lakini Biblia inasema hiyo majaribu Mungu anafungua mlango na fanya nini? Inatoka na inaisha. Lakini Biblia inasema kwamba nitawalipa vifuani mwao. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anasema yale yaliyoandikwa ikaja mbele za Mungu. Dhambi ya ukoo iliyo katika mbele za Mungu, hawa watu watalipwa vifuani mwao. Haleluya. Mungu anasema nitawalipa, sintanyamaza. Eh? Watu wako na manga wanaujua, watu wako na mbenge wanaijua, wako na watu na seso wanaijua, na bado wanang'ang'ana kumtafuta Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, na hawataki kuachana na ile miungu za kwao. Mungu anasema hiyo kitu imefika machoni pangu, nitalipa kwa vifua yao. Halo. Piuni malai dareminia antabinia, mambo yamefika mbele za uso wa Mungu, yameandikika, na Mungu anasema sintanyamaza. Wanaona watu wanafanya mchezo tu. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, mmanga kwa ufunywa wanjwa nokocha chavia. Kafunywa chavia wanjwa nokocha kindu cha Sagala. Injili ikitokea huko Sagala inarudishwa wanjwa ronge. Injili ikitoka ikiwaka ronge inatolewa ronge Taveta. Mungu anasema atalipa. Haleluya. Nyinyi zungukeni nayo tu. Mungu ameshaiona na Mungu anataka kulipa vifuani mwao. Hiyo sio kitu rahisi na si kitu ya mchezo. Is announcement. Watu wanajua hii kitu ni kitu ya mimi hata naulizaga watu. Waona hiyo kitu ilishinda babu yako. Ha? Haleluya. Hii kitu ilishinda babu yako akaiwacha. Haya wengine hai nasikia ugungu wa mariba uliambiwa vile inafanywa. Bwana asifiwe sana. Unajua vile inafanywaga hiyo manga? Eh? Haleluya. Haujui? Haya. He. Tembea na manabii hata kwenda kutabiri kwa mizimu. Hai mmanga. Oh, hiyo mtu anakufa. Hey, mtu anajinyonga. Oh, mtu anajiangusha kwa maji. Oh, sijui nini. Oh, sijui haya ni mmanga. Ni mmanga. Manga iko tu inasikiza tu. Wale mwabe neka nyama rafu. Mnganipatia maziwa yangu, hamleti. Na ile kitu imeunganishwa na wanyama, mabundi wanakuja. Hata kama ilinyongwa juzi na kamba, bado mko na deni. Waambie wakichelewa tutakuja kuchagua. Siku mbili tatu nasikia mtu na kabla mwamba mwana yaifa ile magaba gaba amekuja.
Watu wako kwa matanga na yenyewe imekuja. Mmekusanyika lakini mwenyewe vichwa ngumu. Bado dabia mlavia ng'ombe isanu. Haleluya. Inadai ng'ombe 5 kwa sababu miaka 5 hamjakutanika get together. Na hakuna siku hiyo get together mmeenda katika kanisa la Mungu lenye nguvu ya Mungu mkadisconnectiwa na ile get together. Wana watu wanaona ni kitu cha rahisi. Haleluya. Ile get together, zile ng'ombe zilikuwa zinachinjwa usiku. Umeshaona ikichinjwa mchana? Eh? Kwa nini? Kwani ofisi za nini za serikali za borafia inakuwaga usiku? Zinakuwaga mchana. Kwa nini inachinjwa usiku? Unanipata? Biblia inasema nini? Ashera, ile miti ya Ashera ikatwakatwa. Hakuna siku ile ng'ombe na leo mtolee nini ngozi hapa, kesho pale, kesho. Kuna miti special. Haleluya. Kuna miti na ndiposa katika ile ukoo wakikutana, msichana wangu kufuga ng'ombe wada kindo mdi kwa kisho, inatolewa ile nini branch ya mvumo kwenda kwa dunga hasha usiku. Sasa ile ni signal, itakuwa ukifunga ng'ombe hapo ni sawa. Ile miti imetoka pale kwa miti ya Ashera, ni mbashi ya Ashera. Bwana siwe sana. Na kitu kikifanyika, signal ile kundi itakuja, hata kama ni miti mdogo namna itakuja paka pale pale juu. Mukuna dini ekwanye vile umuntu wakunda chika mbadayi ikiniko hai hengesha akafwi kuchike. Ile ni signal ya ile Ashera, na wewe umekuja kaweka Ashera wapi? Si kwa kisho. Sasa Bwana siwe sana. Siku moja mimi nilikuwa nazungumza, nilienda mahali nikamwambia, unajua hii miti hii ni ya ukoo mzima, na ndiye kudumbula ambasho wa haikataa branch iende hata mpaka chini. Kuna miti ingine ilikuwa na karibu namaliza watu huko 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 kutoka Voi kama unaenda ndi. Watu walikuja wakaona, hai, hii miti imekuwa kubwa zaidi. Watu walienda wakakata. Unafikiri wale watu walipona? Kwenda dema mdi wa kindu. Waambie bana. Haikataa ile. Peni ukuye na ni mtu Mungu amekujalia. Hebu endelea hapo mbele.
Mstari wa 7. Maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao.
Haleluya. Nataka uelewe. Haleluya. Nataka ufanye nini? Uelewe. Hata kama ulikuta baba yako kanisani, hata kama ulikuta nyanyako ndio alijenga hiyo kanisa, lakini Bwana anasema nini hapa? Hebu hicho kifungu.
Maovu yenu, maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao.
Hapo, haleluya. Punishment ya baba yako ama ya mama yako, wewe ndio utapigwa kwanza. Shuka bwana, kuchuka, mnanielewa? Kama mama yako alikuwa na lufuba, lazima lufuba itakupiga. Maana walifanya makosa mbele za Mungu na hawakutubu. Na hapo Biblia inaeleza vizuri sana, pamoja na yako itajumulishwa. Ndio unasikia watu wanasema ine mwane ne kwa maole ilida. Unajua mambo yake.
Haleluya. Sasa lazima sisi wenyewe tukubali. Lazima utoke kwa madhabahu za hao watu na wewe ujenge madhabahu zako mwenyewe. Wewe ujuane na Mungu wako. Hakuna Mungu wa familia. Ile miungu ya familia iko, lakini Mungu anajua wewe peke yake. Haleluya. Unasemaje? Atu watalipa yako na mama yako. Ndio unakuta saa hii watu wanateseka. Na ndipo sasa Gideon alipokuwa ndani ya Mungu akaanza kuteseka, ndio Mungu akamtokea. Akamwambia kuna kitu hapa. Haleluya. Kuna kasoro. Unapoona mtu wa Mungu unaenda na kuna kasoro, jua kwamba kuna kasoro. Wewe unang'ang'ana. Haleluya. Unang'ang'ana, lakini kuna kitu kinavuta nyuma. Kuna kitu inafunga mbele. Jua kwamba kuna kitu inataka kutengenezwa. Haleluya. Kuna watu wanaumia kwa sababu watu walienda wakakaa na Mungu mpaka wakazoea Mungu. Mpaka wakashindwa ni madhabahu gani inayowatawala. Haleluya. Sasa wapendwa, lazima tuelewe. Huyu ni Isaya anazungumza. Tuende katika Mambo ya Walawi 26. Anza 36. Mambo ya Walawi, wale wanaandikaga. Mambo ya Walawi 26 anza 36.
Tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia woga mioyoni mwao. Katika hizo nchi za adui zao, na sauti ya jani lililopeperushwa itawakimbiza.
Hapo, haleluya.
Amen.
Kama ni vifo zitakula wale watu, sio na neno mpaka chisha kichuku chisiko kitingini. Hata ile mashipotoka, hata jani likianguka, wanakimbia wanakuwa na uo. Hata mtu akishikwa na mafua wanajua pengine huyo ndo anaenda ni. Hawana msimamo. Unanipata? Kwa sababu watu wameenda na wakaenda wakaenda wakamjua Mungu sana. Hata anaingia na mairizi yake anaona ni kawaida. Anaingia na mambo yake anaingia kawaida. Wengine walienda wakachanjwa na wakawekwa mairizi kwa nyama, wanaingia tu anasema Mungu yuko. Unanipata? Wengine wamechanjwa hata kwa ulimi. Bwana Yesu sana. Alichanjwa akiwa pande ile. Na alipoingia kwa kanisa la Mungu bado ako na hizo alama na anazisifu na ndizo anasimama nazo. Kwamba yeye anajua Mungu. Sasa Mungu anasema nini? Nitawatia uoga. Ndio unaonaga mtu anatoka jiji hili anaingia hili, jiji hili anaingia hili, jiji hili anaingia hili. Hivyo hivyo mpaka Mombasa. Na akifika Mombasa usikia uoga. Lamu. Biblia inasema nini? Hata wakijaribu kurudi ile nchi hawatarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali neno la Mungu liweze kukukomboa, liweze kukufungua, ndio upate baraka. Hebu endelea hapo mbele.
Ngoja nirudie mstari wa 36. Tena hao wa kwenu watakaobaki Nitawatilia woga mioyoni mwao katika hizo nchi za adui zao, na sauti ya jani lililopeperushwa itawakimbiza, nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga, nao wataanguka hapo ambapo hapana afukuzaye, nao wataangukiana wenyewe kwa wenyewe kama mbele ya upanga, hapo ambapo hapana afukuzaye, wala hamtakuwa na nguvu za kusimama mbele ya adui zenu.
Yes. Yeah. Yes, yes. Yeah. Mm-hmm.
Nanyi mtaangamia kati ya mataifa, na nchi ya adui zenu itawameza. Na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu. Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao, na katika maasi yao walioyaasi juu yangu. Tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao.
Mm-hmm. Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona nini? Unaona wakati hao watu wanapoendelea kukaa wagumu, hawataki kabla ni mmanga ni mkuja kufunya wala watu Mungu anazidi kuweka ugumu. Kama ni mbenge wanasema hii mbenge ya kwetu iko sawa, hawataki kuiangamiza na bado wako ndani ya kanisa. Mungu, zile baraka za watu wa Mungu hakuna siku zile baraka zitawachiliwa. Bado abantu wanazidi kuteseka, wanazidi kuteseka. Na Mungu anasema wanapoendelea kuwa kinyume changu, na mimi pia nitakuwa kinyume chao. Haleluya. Sasa nataka uelewe kitu. Baba yangu ama baba yako ama mama yangu ama mama yako alikaa kinyume cha Mungu, na wewe ukaiga kukaa hivyo hivyo. Haleluya. Ukaenda katika kanisa la Mungu ukazoea kukaa hivyo hivyo. Mungu anasema nitazidi kushika kinyume. Tutakuwa na ile wokovu ya mdomo, na kama ni matunda ya Mungu hatutaweza kuzaa matunda ya Mungu. Haleluya. Sasa hiyo ndio iko hatari kubwa, kwanza kwa kanisa la wakati huu. Na ndiposa unakuta watu wanatoka kanisa hili wanaingia hili, wanaingia hili, wanaingia hili, wanatoka kwa nabii huyu wanaingia kwa huyu, wanatoka kwa nabii huyu wanaingia kwa mganga, wanatoka kwa mganga wanaingia kwa nabii, wanaingia kwa nabii huyu wanaingia kwa nabii. Sasa wao watu, Mungu anasema ninazidi kushika kinyume chao, maana hapa juu kuna madhabahu za ukoo wao inakuangalia. Na ulikuta kama ni mzee ndani ya kanisa, ulikuta mzee pengine alikuwa na hudumu ndani ya kanisa, lakini yeye alikuwa na madhabahu zake. Yeye aliingia na madhabahu za ukoo wao. Haleluya. Na sasa hawa watu Mungu anasema anazidi kushika kinyume na hata nyamaza. Haleluya. Mungu anasema hata fanya nini? Hata nyamaza. Atazidi kupiga kelele na atazidi kushika kinyume cha hao watu ambao hawataki Mungu. Si kwamba magonjwa haiponi, magonjwa inapona, lakini mpaka kukubali ulifanya nini. Haleluya. Mpaka ukubali ulifanya nini, ulisikia nini. Haleluya. Ulifanya nini? Ulisikia nini? Ama uliona nini? Twende katika hiyo hiyo Walawi, rudi nyuma kabisa mpaka Walawi 5.
Soma.
Kuanzia
Anza hapo tu moja.
na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa ameisikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe.
Hapo hata usiende mbali. Sasa watu wengi huwa wanakufia hapo. Wanajua kabisa boma yao waganga walikuja na walikuwa wanalalaga hapo hapo. Haleluya. Na jinsi waganga wanapendezwa na wanawake. Leo amekuja na huyu, anakuja kulala hapo. Manake pale kwake kwa kambi kuna wale walishindwa kulipa deni. Sasa kuna wale walishindwa kulipa deni. Sasa yeye wasa kwa uenda nao. Na kwa sababu wewe unapenda mganga, mganga akikuja kwako leo, uoa pale kwako amekuja kukutengenezea boma, lakini pale kwako ni kama lodge. Sasa amekuja na dogo dogo yake. Bwana asifiwe sana. Na amekuja kukutengenezea boma, wasichana wako waolewe ama vijana waolewe. Utaini. Bwana asifiwe sana. Sasa na si mara moja huyo mganga akikuja, leo akikuja, hiyo mwezi mwingine nakuja na ingine. Hiyo mwezi kama amekuja mara 10, amekuja na wasichana tofauti tofauti 10. Ona fikiri hao wasichana wako watapata bwana. Kama watapata bwana, watapata mabwana 10. Akiingia na kama mwezi 2 3 anatoka. Mwezi 2 3 anatoka. Mwezi 2 3 anatoka. So anafukiza uvumbi. Bwana asifiwe sana. Hii ni kali ambapo Biblia inasema nini? Na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake. Haleluya. Ni mara ngapi watu wameenda wakafunga pengine madhabahu njiani, na wakati walienda makanisani hawajasema tulienda tukachimbia chupa pale kwa barabara. Amemaliza Yesu msalabani, si ndio anasema? Na ndio unakuta hiyo ukoo wote wako na shida ya miguu, si mnairuka? Kama siku moja niliendaga mahali wasichana wanajikuta kujikuna kwenda mbele, mpaka sasa hawavai nguo, wanafunga nguo za hapa chini. Aini walitembelewa na mganga, kaambiwa sasa nyinyi dada, tena dada wa Yesu, dada, vile wewe uko na wasichana warembo namna hii, watu watakuroga sana. Kwa sasa utanisaidiaje? Takuja kesho. Umeona hiyo ng'ombe itatosha nini? Itatosha fungu. Na hii baisikeli, naona ile ng'ombe bado haijanona sana. Na hii baisikeli wakati huo zilikuwa mpya, zilikuwa zinauzwa hata 3,000. Na baisikeli ni mpya, hii ndio itajaza hapo. Sasa unafikiri huyu mama atapata kupona ama ndio atateseka? Haya, walikuwa mganga, watu walikuja jioni. Kaambiwa haya, kila mtu nguo chini. Manake nini? Mimi naambia nyinyi watu wanapata mateso kwa sababu watu hawatoagi ushuhuda hapo. Kila mtu nguo chini. Wakatoboa mlango hii, wakaziba, wakatoboa hapa. Wakachimba pembe kubwa namna hii ya ng'ombe, zile mrefu zile za Borana, zile mrefu. Haya.
Mjaze mikojo kwa hiyo pembe. Haya, mganga akatangulia, lakini mganga amefanya heshima, amefunga kakikoi chake kamefika hapo. Haya, wamepangwa mraba namna hii. Wa kwanza ni msichana, wa pili, wa tatu ni kijana. Mkuswage kuswa kichuo, maana bila kujaa hamtamaliza nini? Mpaka gi. Vile mganga alifanya hawakujua, wakafunika. Sasa si mtakuwa mkikanyaga na kuruka. Sasa ile mikojo ilipoanza kuchemka ndani, ndio ni change. Moto. Kaambiwa msiseme, tumerogwa. Wakateseka, wakateseka. Ndio bahati ya Mungu wakaenda tukakutana na huyo mama bwana yake mdogo. Tukanieleza, nikamwambia hayo ni shida kidogo tu, mimi nakuja. Oh, unajua usikuje kesho. Leo nisuka namwambia kesho nakuja. Hai basi basi, hapo tumesikizana, maana hata kesho naenda nyumba. Lakini kumanye Bwana sio sana. Vile bibi ya ndugu yangu muokofu kabisa. Haleluya. Nikamwambia wewe unakunywa bibi ya ndugu yako nini? Kiapo eh. Wacha nikwambie. Yule mama nimepelekwa mpaka nyumbani na ile mambo yalifanyika, sitaki kukwambia hapa. Wacha niende mimi mwenyewe niyashuhudie. Tulipomaliza, so anaulizwa na bibi ya na bwana ndugu yake. Kwani loli kama lako kwa bonyeza? Hai taya mtumishi sisi kwa beko kwa lolo. Efunywa nguo rosi anaka. Yo kindwede kangasha. Ah! Kama nido. Na Yesu waseu. Tena deka nikilola utesia. Bwana asifiwe sana. Anatafuta usaidizi. Mungu ni mwema. Alipotambua shida iko wapi, tuliomba tu. Ndiweke dada diko kichuku. Karongo rao. Tabwabe mwabe kusuba. Hayata. Kazi ni ai koko na mlungu lolo. Kapona watoto wao. Bwana asifiwe sana. Sasa mateso kama hayo ndio nataka nikuambie, mateso kama hayo, kama uliona kwenu kwa boma yenu vitu vituko zikifanywa, na wao bado unasema hai Yesu ni mwana, Yesu ni Bwana, na huku tena hiyo vitu inakufuata. Jua kwamba usipofunua hayo mambo itakuangukia kifuani mwako. Bwana asifiwe sana. Mganga alifanya mambo yake akamaliza, mkatoa sadaka mkamaliza. Na ndiposa watu wengi ambapo sasa huwa wanatatizwa na madhabahu ya waganga. Yale madhabahu unajua ulitoa sadaka huko. Sasa usipofunua yale mambo ya zile madhabahu, ndio unaona wakati unaenda kanisani siku hiyo sadaka huna. Bwana asifiwe sana. Haipatikani. Na si ati huna pesa, lakini pesa ya kwenda kutumikia Mungu sasa shetani anafunga. Haleluya. Maana kuna mambo inazungumzwa kinyume chako. Unajua kuokoka ni kuzuri sana, lakini mpaka uondoe yale mambo yote uliopitia, uliosikia, sauti za mizimu uotoe katika masikio, ili Roho wa Mungu aweze kupata nafasi ya kuzungumzia. Haleluya. Kanisa wapendwa, si kanisa rahisi, ni kanisa lenye mafundisho yanavyotakiwa ufundishwe mpaka kusikia sauti ya Mulungu. Piuniva line ramini ya piuniva. Hata ndio wakati mwingine mimi unaambia mimi hata nikikaa hivi nanukiwaga na mtu kona machakachaka yake yenuki. Halo? Bwana Yesu sana. Yaani mpaka mapua yako itakaswe. Hata mtu akiwa na mambo yake ukikaa naye hivi pua inahisi huyu mundu uhu. Roho Bwana anakueleza. Tuko bwana nipata. Macho yako ufanywe ukombozi, Mpaka ukiangalia kitu hivi, hata mimi naambia mimi nakuangalia hivi na kugoogle kitambo sana. Huwa dada lakini wamenikali. Bwana asifiwe sana. Ndio wakati mwingine mimi hata naogopaga hiyo karama kwetu. Siku moja naenda kwa kanisa naona nimekaribishwa. Nahubiri kumbe nahubiri kumbe ninatabiri. Mchungaji anakuja haraka haraka kanifinya mguu hivi. Bwana asifiwe sana. Kanifinya namna hii na akaniambia tika kumahingura maizo. Mimi sikujua kama ninatabiri. Sasa tika kumahingura maizo we. Tika. Hata nikafanya tu hiyo. Ujumbe nikaukata vile niliukata. Bwana asifiwe sana. Tika kumahingura maizo tuko. Tika kuma. Nilikuwa naroko. Finywa mguu kabisa. Tika kuma. Ombe kama wewe unasema tika kumahingura maizo, usiniite hapa. Kumbe unafurahiaga injili ile nahubiri tena, kumbe wewe bado hujatoka kwa mingu za kwenu. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubali. Hakuna mtu atakusukumia. Haleluya. Mimi sikusukumiwa huduma. Ukikubali neno la Mungu, Mungu akae ndani yako, hata kama ni kufanya kazi ya Mungu, hakuna siku utasukumwa dada. Hakuna. Haleluya. Ndio kuna itukushinga, hakuna siku utalazimishwa. Ati dada, hebu unaona sijui ile maua sijui. Yaani mtu wa Mungu, Roho wa Mungu ako ndani yake na anataka kumtumikia Mungu. Si mambo ile unaonaga mambo ya ndio unaonaga mimi sakazi sarakasi. Haleluya. Maana sikuokokea kwa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Kwanza nyinyi mko na bahati, mnatembea kilomita ngapi hapo? Eh? Kutoka hapa Bundani na kuja hapa. Haleluya. Wacheni niwaambie mahali hii huduma imetoka. Siku kulala. Na Mungu alinibariki na Mungu hata hiyo picha ile kanisa bado iko. Haleluya. Na ni kazi. Sio kama unanipata. Na mali sisi tulikuwa tuko, Mungu alikuwa ametubariki. Kila dada na mtoto, maana kodeka nyandu kwa makashi. Mali kwa viazi na nyama. Haleluya. Watu walikuwa Mungu alibariki watu, hakuna mshirika hana mtoto. Na ujue haleluya. Na ujue tunatoka wapi? Tunagonga masaa mangapi? Hata ni maine kweli. Tulikuwa tunatoka saa 11, saa 12. Ndio tunatoka mali ya Tambara. Ndio saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Ndio tunafika hapo kunaitwa wakati tulianzaga huko chini na Ibelbel. Nanipata? Na tunaenda tukihepana na mbogo. Unakuta saa hiyo imekunya saa hiyo hiyo. Na tunapanga. Wewe ndugu, wewe utabeba mtoto huyu. Wewe ndugu, beba huyu. Wewe ndugu, beba huyu. Wewe ndugu, wadada wanakuja nyuma sasa. Kila ndugu amebeba mtoto. Wewe ndugu ndio kuna ndiki sana. Huyu mtoto amekuwa sawa. Wewe ndio utabeba. Juzi bwana nilibeba. Beba huyu. Na kazi ya Mungu ilifanyika wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu ilifanya nini? Ilifanyika. Wamasai wakasikia neno na wakakubali neno. Wandorobo wakakubali neno na wakakubali neno. Na wakaona ile umoja tulikuwa nao. Wakati sasa watoto wameangushwa chini, wamewachiliwa chini, ndio kila mtu achukue mtoto wake. Ai, kwani mzee si mtoto wake? Ah, mtoto wake mama yake ndio yule. Sisi tunafanya kazi ya kanisa. Haleluya. Na kanisa lilikuwa na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanisa lilikuwa na nini?
Na nguvu ya Mungu.
Na nguvu ya Mungu. Ile ambayo mimi wanaambia nyinyi, kama hamtafundishwa neno la Mungu kabisa lijae hapa, niseme ninatoka nje kwenda kufanya crusade. Yoni mwa Bwana ishi. Maana kabona ndikia mlungu asenyo njo mzee kudaika njo mzee kubuduka. Mtaenda kusaidia watu vipi? Bwana siwe sana. Sasa mpaka niwachunge kabisa, mchongeke mkuu, na tukitoka hivi ati ni Baraka, nimeweka bango imeandikwa Baraka Christian Fellowship Ministry. Wajue kweli yes. Ni abana ba Josa he. Hai basi tusikie injili yao. Mumepakwa. Haleluya. Mumeshajua huyu Mungu ambaye mnayemwabudu. Huyu Mungu hako kinyume chetu. Haleluya. Mungu amekuwa kinyume cha maadui wetu. Sasa ndio kazi ya Mungu iweze kufanyika. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe mpendwa uweze kuelewa ni wapi hujajua neno la Mungu, ni wapi hujaelewa, ni wapi umewacha masikio wazi, maadui wanakuja kukunong'onezea kwamba pale ni mbali. Maana ndio watu wanaambiwa shabele kungula. Na unajua hivyo wanakuambia hivyo, wanatoka wengine wanatoka mbele yako na baadaye nda mwatati. Baadaye darasa 10 mwezi. Bwana asifiwe sana. Ama hujui? Eh? Wale wanakunong'onezeaga wanaendaga Mwatate. Sasa ndio sasa wakati mnapanda ndio sasa wao wameanza safari huko Mwatate nao na maji kwa mkono. Na huyu mtu bado hajajua Mungu. Haleluya. Bado angali anatafuta neno la Mungu kwa barabara. Bado huyu mtu ameingiwa na ile roho inasema kwamba watu watakuwa na njaa ya kutosikia neno la Mungu. Sasa hiyo ndio shida sasa iko kwa wakati huu. Na sasa lazima wewe mwenyewe ukubali kulisikia neno la Mungu na kuliamini. Unatakapoliamini Bwana analifuatia na kulitimiza. Na maisha yako haitakuwa kawaida. Haleluya. Maisha yako yatakuwa imebadilika. Na wakati inapoendelea kubadilika, hata wale maadui, hata wengine wanakuja kukuuliza, kwani huyu Yesu wako ni aina gani? Unaendaga kanisa gani? Bwana asifiwe sana. Paka hata wachawi wenyewe watauliza, wewe ile kanisa unaendaga urogeki? Maana si wamejaribu wakikaa kwa vilinge vyao. Bwana asifiwe sana. Hata wafanye maombi yao inarudi kwao. Lakini kama bado hujafunga zile milango, wakifanya maombi lazima ifanye nini? Ikufikie. Na Bwana atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua Mungu wa mbinguni. Wacha Baba, katika jina la Yesu, yote ulionena kwamba unatukamatia kinyume, Baba, katika jina la Yesu, Bwana tumetubu hata kuungama dhambi za waliopita. Baba, maagano na madhabahu ambayo inayotutesa, wacha Mungu ikatuachilie katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kuna wale wako hospitalini ukawaponye, wale wako manyumbani Baba ukawaponye, wale wako masafarini ukawaponye, wale wanaotafuta kazi Baba ukawachilie kazi, wale wanaotafuta watoto Baba ukawachilie watoto katika jina la Yesu Kristo. Kila miji ambayo iko na vifo vya mapema Baba, nimeshika kila anga na kila madhabahu na kila maagano yao, nimeyaondoa katika anga zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, na nena amani, na nena ushindi, na nena ushindi kwa ajili ya ahadi zako. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.